Vita Kuu ya Pili ya Dunia ilikuwa vita iliyodumu kuanzia mwaka 1939 hadi 1945 kati ya Ujerumani, Italia, Japani na mataifa mengine yaliyoungana na nchi hizo ambayo ni Romania, Hungaria na Bulgaria dhidi ya nchi nyingi za dunia zilizoitwa mataifa ya ushirikiano, kati yake zikiwemo Uingereza, China, Urusi na Marekani. Jina la Vita Kuu ya Pili ya Dunia limetokana na vita ya miaka 1914 na 1918 iliyohusisha mapambano kati ya Ujerumani na wenzake dhidi ya nchi nyingi. Vita vya 1914 hadi 1918 iliitwa Vita Kuu ya Dunia kwa sababu mapigano yake yalienea pande nyingi za dunia tofauti na vita zilizotangulia. Kwa namna fulani, vita iliyoanza 1939 ilikuwa marudio kwa vita iliyotangulia, hivyo imekuwa kawaida kuzitaja vita hizi kama Vita Kuu ya Kwanza na ya Pili ya Dunia. Vita hii ilianza huko Ulaya tarehe 1 Septemba 1939 kwa mashambulizi ya Wajerumani dhidi ya Poland. Wengine huhesabu mashambulizi ya Japani dhidi ya China tarehe 7 Julai 1937 kuwa mwanzo wa vita. Mwisho wake ulikuwa huko Ulaya tarehe 9 Mei 1945, halafu Asia tarehe 2 Septemba 1945. Mashambulizi ya Wajerumani dhidi ya Poland yalisababisha hali ya vita kati ya Ujerumani kwa upande mmoja na Ufaransa na Uingereza kwa upande mwingine uliokuwa na mkataba wa kulindana na Poland. Serikali za Australia, New Zealand, Afrika Kusini na Canada zilishikamana na Uingereza kwa kutangaza vita dhidi ya Ujerumani. Urusi iliyokuwa na mkataba wa siri na Ujerumani ilichukua nafasi ya kuteka sehemu kubwa za Poland ya Mashariki. Mwezi Aprili 1940, Waingereza walianza kupeleka wanajeshi Norway wakiwa na shabaha ya kuzuia kupelekwa kwa madini ya chuma kutoka Sweden kwenda Ujerumani kupitia bandari za Norway. Wajerumani walichukua nafasi hii kuiteka Denmark na Norway na kufukuza Waingereza. Mnamo mwezi Mei 1940, Wajerumani walishambulia Ufaransa pamoja na nchi za Uholanzi na Ubelgiji. Vita hii ilikwisha haraka, Wajerumani walishinda na kupiga pia kikosi cha Uingereza huko Ufaransa. Baadaye walisitasita kushambulia Uingereza yenyewe. Mipango yao ilihitaji mbinu za kuvuka bahari. Wakajaribu kuvuruga nguvu ya kijeshi ya Uingereza kwa mashambulizi ya ndege, lakini hawakuwa na uwezo wa kutosha. Katika shambulizi dhidi ya Ufaransa, Waitalia waliungana na Wajerumani. Mwisho wa mwaka 1940, Waitalia walianza kuwashambulia Ugiriki na jeshi la Waingereza huko Misri, lakini kila walipokwenda walirudishwa nyuma hadi dikteta Mjerumani Adolf Hitler aliamua kuwasaidia Waitalia na kupeleka wanajeshi wa Ujerumani kwenda Afrika ya Kaskazini pamoja na Ugiriki mwaka 1941. Hii ilisababisha pia Wajerumani kuteka Yugoslavia wakiwa njiani kwenda Ugiriki. Mwaka 1941 vita ilianza kubadilika kutoka vita ya Kiulaya hadi kuwa vita ya kidunia. Wajerumani walishambulia Urusi wakifika hadi kando ya mji mkuu Moscow, lakini walishindwa kuuteka. Walikamata eneo lake la kusini mwa Urusi hadi milima ya Caucasus na hadi mto Volga. Wajapani walishambulia Marekani pamoja na makoloni ya Uingereza na Waholanzi. Hitler alitangaza pia vita dhidi ya Marekani akitaka kuwasaidia Wajapani, ingawa Japani haikushambulia Urusi. Kuanzia mwaka 1943 mataifa ya ushirikiano yalianza kusogea mbele pande zote. Warusi walisukuma Wajerumani polepole warudi nyuma. Wamarekani na Waingereza walipeleka wanajeshi Italia ya Kusini. Italia ilifanya mapinduzi ya dikteta Muitalia Mussolini aliondolewa madarakani na serikali mpya ilijiunga na mataifa ya ushirikiano. Mwaka 1944 askari wa mataifa ya ushirikiano waliingia Ufaransa wakielekea Ujerumani. Wakati huo huo, Warusi walisogea mbele zaidi wakikaribia mipaka ya Ujerumani. Japani ilipoteza sehemu kubwa sana ya meli zake za kivita na jeshi la Marekani lilikaribia visiwa vya Japani tayari. Mwaka 1945 ulikuwa ni mwisho wa vita. Mataifa mengi yaliyokuwa mbali kama Argentina, Peru na Mongolia yalitangaza pia hali ya vita dhidi ya Ujerumani na Japani. Pia nchi zilizowahi kushikamana na Wajerumani waligeukia mataifa ya ushirikiano. Ujerumani yenyewe ilivamiwa kutoka magharibi na mashariki. Warusi walifika mji mkuu Berlin na Adolf Hitler alijiua tarehe 30 Aprili 1945. Wanajeshi wake walitia sahihi mkataba wa kusalimu amri tarehe 8 mwezi Mei 1945. Japani iliendelea kupigana na Wamarekani walioweza kufikisha ndege zao zilizobeba mabomu hadi Japani yenyewe. Mnamo Agosti 1945, Wamarekani walitumia silaha mbili za kinyuklia walizokuwa nazo wakati ule na kuua watu wengi sana huko Hiroshima na Nagasaki tarehe 9 Agosti 1945. Siku zile zile Warusi walianza kuwashambulia wanajeshi wa Kijapani huko China. Hayo yote yalisababisha serikali za Japani kukubali wameshindwa, wakatia sahihi mkataba na kusalimu amri tarehe 2 Septemba 1945. Kwa jumla takribani watu milioni 80 walikufa kutokana na vita hivi. Makadirio hutaja wanajeshi milioni 35 na raia milioni 45. Taifa lililopoteza watu wengi ni Urusi, ambapo kati ya watu milioni 25 mpaka 30 wanaripotiwa kufa, idadi kubwa wakiwa ni raia. Tokeo moja la Vita Kuu ya Pili ni kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa ulioundwa mwaka 1945 kama chombo cha kuzuia vita zijazo. Kutokana na historia hii, mataifa yenye nafasi za kudumu na kura ya veto katika Baraza la Usalama ndio mataifa washindi wa Vita Kuu ya Pili. Marekani, China, Ufaransa, Uingereza na Urusi, kutokana na kura ya veto, hawawezi kuondolewa bila kukubali wenyewe, hata kama siku hizi Ufaransa na Uingereza si tena nchi muhimu sana duniani.